Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Nani ni Nani, na mtangazaji wako ni Khadija Hussein Sufiani. Leo tupo katika maeneo ya KNCU. Ili uwe mjanja na wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Leo niko na Joseph Emmanuel na ni mwimbaji wa gospel. Habari bwana Joseph Emmanuel?
Salama sana.
Uko poa?
Uko poa?
Kwa umri ambao uko nao na ni kijana kama vijana wengine, mimi nilitarajia sasa hivi ungekuwepo kwenye swala la muziki wa Bongo Flava, kwa kuwa najua vijana wengi wamejidumbukiza kwenye masuala hayo, lakini nashangaa kijana wewe uko kwenye gospel, yani ulishawishika na nini mpaka ukawa kwenye muziki wa gospel?
Yeah, kwanza ninashukuru, ni wito tu. Wito ndio ulionivuta nikaja kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kuna tetesi ambazo nazisikia kuwa babako ni kiongozi wa dini. Je, nilikuwa nataka kuuliza ndo kitu ambacho kilifanya ushawishike uingie kwenye gospel au kuna kingine?
Hapana, sio sababu ya kunifanya mimi nipo kwenye gospel. Baba yangu sio kiongozi wa dini, bali baba yangu ni mtu tu wa kawaida. Lakini watu wanasema kwamba baba yangu, au tetesi zinajulikana kwamba baba yangu ni kiongozi wa dini, kwa sababu baba yangu wa kiroho ni mtu ambaye ananitreat kama mwana wa kimwili pia. Licha tu ya kuniongoza kiroho, ananiongoza na kunielekeza mambo ya kimwili na kunifundisha mambo jinsi dunia ilivyo.
Je, kwenye swala zima la familia yako wanakusapotije wewe kwenye kuimba kwako gospel?
Yeah, wananisapoti kwa maombi, na ni kitu ambacho mimi ninapenda kwa sababu wananisapoti kwa maombi na kwa ushauri pia. Yeah.
Kwenye akaunti yako nimeona umetoa nyimbo kama mbili hivi, ambayo moja unapigana vita yangu na nyingine jicho langu kama sikosei. Hiyo jicho langu umeitoa ndani ya kama mwezi mmoja uliopita. Unaweza ukazizungumziaje hizo nyimbo zako?
Yeah, hizi nyimbo ziko vizuri kwa sababu gani? Ninashukuru Mungu kwa sababu huu wimbo wa kwanza wa Jicho la Bwana ni wimbo ambao ulinitokea kabla sijachukua hatua yoyote ya kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini huu wimbo ulikuwa unaimba ndani yangu. Baada ya kuchukua hatua sasa, mtumishi mmoja alisimama madhabahuni na akahubiria kwa habari ya kuchukua hatua, ndipo nilipoamua kuchukua hatua kurekodi wimbo huu. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ni wimbo ambao sijautoa kwenye akili yangu, ni wimbo ambao ulikuja ndani yangu.
Umeona nyimbo zako zote ni audio, na wafuatiliaji wengi au wasikilizaji wengi wanapenda sana nyimbo za video, na wewe umetoa audio. Unaonaje swala hili kuhusu kutoa nyimbo ya video? Wewe unalichukuliaje?
Ya huo mpango, huo mchakato upo na ninasubiri sauti ya Mungu, ninasubiri maelekezo. Sitamani nitembee kwa akili zangu mwenyewe, ndio maana nikaimba wimbo mmoja unasema nifuate sauti yako. Kwa hiyo ninasikiliza sauti ya Mungu na ninasubiri wakati. Wakati ukifika nitafanya video. Sihitaji kuwa na haraka zisizo na maana yoyote.
Watu wanaofuatilia na kusikiliza kipindi chetu cha Nani ni Nani wanatamani kujua Bwana Joseph kwamba una wadhamini ambao wanakusevu au la.
Kuhusiana na swala zima la wadhamini, hapana, bado sijapata mdhamini yoyote, na ninasubiri Mungu aniinulie watu ambao ni sahihi kwa ajili ya kutembea pamoja nao kwenye hii huduma. Sihitaji niwe na haraka ambazo zitakuja zinisababishie matatizo. Kwa hiyo ninakuwa na subira, maadamu yeye aliyenipa hiki hawezi kuniacha, na kile ambacho amenipa hawezi kuniacha nisikifikishe mahali ambapo amekikusudia. Kwa hiyo kama mwenyewe sitaweza kufikisha pale ambapo Mungu amekusudia nifike, ataniinulia watu ambao ni sahihi kwenye maisha yangu, watakaokuwa tayari kutembea pamoja na mimi, watakaokuwa tayari kunisikiliza na ambao nitawasikiliza pia, watakaokuwa tayari kunitii na kuwatii pia wao.
Bila kusahau, wapo wengi ambao wanatamani kusogeza na kukushika mkono. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kutaja majina yako matatu na uweze kutuambia unapatikanaje online.
Ya, kwa majina yangu ninaitwa Joseph Emmanuel.
Kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana kwa jina hilo hilo, mitandao yote ya kijamii. Ukiingia Facebook ni Joseph Emmanuel, YouTube pia ninapatikana kwa jina hilo hilo Joseph Emmanuel, hata TikTok, mitandao yote ya kijamii ninapatikana kwa jina hilo hilo.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo Bwana Joseph?
Ya, changamoto zipo katika huduma, changamoto zipo. Unajua kuna wakati tunapoamini kwamba kuna marafiki ambao tuko nao ambao tunawaamini katika kila kitu na tunawashirikisha mambo yetu, na hao hao marafiki ambao tunawaamini na kuwashirikisha mambo na mipango yetu, hao hao ndio wanageuka kuwa changamoto kwenye maisha yetu, kwa sababu wengine hawapendi tufanikiwe, wengine hawapendi tusogee. Kwa hiyo wanakuwa ni watu ambao wanatuvunja mioyo na kutukatisha tamaa, au wanatuelekeza njia ambazo sio sahihi ili tuanguke tu, nia zao zipate furaha.
Kama hutojali, ningetamani kujua maisha yako kiundani zaidi.
Ya maisha yangu kiundani zaidi, mimi ni mpambanaji, ni mtafutaji, kwa hiyo ninajitafuta na nipo hapa Kilimanjaro kwa kusudi la kujitafuta, ninazidi kujitafuta, lakini kujitafuta kwangu ninamtanguliza sana Mungu mbele kwenye maisha yangu anisaidie, kwa sababu ninajua nilikotoka ni mbali sana. Katika umri wangu huu mdogo na mambo niliyoyapitia ni mambo ambayo yanasikitisha sana, na ndio maana neema ya Mungu imenifanya mimi ni wa pekee kwenye familia yetu.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo cha nyimbo zako ambazo umezitoa?
Ya, nyimbo zipo nyimbo nzuri, ninazo nyimbo nyingi ambazo ni nzuri zaidi, lakini natamani ni uimbe wimbo huu kwa sababu ni wimbo ambao uko mbioni, ambao nitautoa siku ambazo si nyingi, utatoka. Nimeshafanya audio, zimebaki process chache sana, huu wimbo utakuwa hewani. Ni kwa neema yake tu, ni kwa neema yake tu, mimi kuwa hivi si kwa ujanja wangu, ni kwa neema yake tu.
Asante sana Bwana Emmanuel. Mengi ambayo tulikuwa tunatamani kuyafahamu ameweza kutufahamisha na kuweza kutuhabarisha. Bila kusahau, ili uweze kuwa mjanja na wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Naomba nisiwaache watu ambao walikuwepo nyuma yangu na walikuwepo ni mwongozo wangu. Nyuma kamera nilikuwepo na 7G pamoja na director wangu Ramso, bila kumsahau Bwana Robert Kasiza na waliotushika mkono na kuweza kutusapoti katika eneo hili la Kibo ambalo lipo KNCU. Karibuni sana, naomba msisahau kufuatilia kipindi chetu cha Ropai Online TV. Karibuni sana. Mtangazaji wako ni Khadija Hussein.